Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, hapo awali kulikuwa kuna tetesi za kuwa huenda mshambuliaji wa klabu ya Vipers United, namzungumzia Cesar Lobi Manzoki, akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya klabu ya Vipers United kutua hapo siku ya Ijumaa ili kukipiga na klabu ya Wananchi Dar es Salaam Young Africans katika kuhitimisha wiki ya Mwananchi, hatimaye baada ya mtanange huo kati ya Vipers na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, huku wiki ya Mwananchi ikihitimishwa vema siku ya Jumamosi. Basi siku ya Jumapili mapema kabisa, wakati Vipers United wakiwa wakiondoka kuelekea nchini Uganda katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport pale jijini Dar es Salaam, hatimaye mchezaji wa klabu ya Vipers United, namzungumzia mshambuliaji machachari kabisa na mchezaji bora wa ligi kuu ya Uganda Cesar Lobi Manzoki, yeye bwana aliongea na waandishi wa habari, na moja kati ya taarifa aliyoisema bwana ni kuwa kwamba hakupenda kitendo kilichofanywa na klabu ya Vipers ama viongozi wa klabu ya Vipers kwa kusema kwamba Cesar Lobi Manzoki kwamba tayari ana mkataba na klabu hiyo mpaka mwaka 2025, kitu ambacho Cesar Lobi Manzoki mwenyewe amekipinga na kusema kwamba taarifa hiyo sio kweli. Yeye kama yeye bwana anapenda sana ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili apate changamoto mpya katika maisha yake ya soka, lakini klabu ya Vipers inaonyesha ugumu wa kumwachia mchezaji huyo, lakini kwa taarifa iliyopo ni kuwa kwamba mchezaji huyo yeye bwana amebakiza kama miezi miwili ili mkataba wake utamatike, ambapo mkataba wake utamatika Oktoba 27, ambapo atakuwa free agent kabisa kuchukuliwa na klabu yoyote. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikaona isiwe tabu sana na wanachofanya wao sasa hivi ni kusubiria mchezaji huyo hiyo miezi miwili iliyobaki amalize mkataba wake, alafu wamchukue katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Cesar Lobi Manzoki kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba atatua katika dirisha dogo la usajili mara ambapo mkataba wake na klabu ya Vipers United ya huko nchini Uganda, mabingwa wa ligi ya Uganda hawa, utakapokuwa unatamatika. Hivyo mchezaji huyo tumtegemee kumuona katika viunga vya Msimbazi wakati wa dirisha dogo la usajili. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau interview kali na makala mbalimbali ambayo tunakusogezea hapa masaa 24. Ndio maana tunakwambia Habari Kwanza, habari kwa wakati.